Jana tuliishia pale ambapo Mwijaku alimuita Harmonize mchawi. Kama unakumbuka hiyo story tulikuwekea hapa. Hasa story inaendelea bwana. Mwijaku na Harmonize bado wameendelea kutupiana maneno. Safari hii Mwijaku ameamua kutoa siri ambayo Harmonize alimwambia akaifanye kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu bwana DC Mwijaku ni balozi kwa huko kwa Diamond Platnumz, amepewa ajira huko, anaendelea kula maisha. Sasa DC ameamua kuyafumbua yale ambayo aliambiwa na Harmonize akayafanya, kwa sababu Mwijaku huwa anaenda pale Wasafi, na ni kitu ambacho mi pia kimenishangaza, lakini hiki ndo ambacho amekisema Mwijaku hapa. Tumezingatia tafsida vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni umri kuanzia miaka 18 utaelewa hiki ambacho bwana DC Mwijaku ameamua kukisema. DC Mwijaku amesema hivi: eti unajisifu Mungu akupende wewe, kama ulinionyesha mavideo ukimtafuna huyo mwanamama, kisa tu aligundua unamtafuna mtoto wake. Sasa wewe una akili kweli? Nikwambie tu, kama ulitaka kunilazimisha nikamwage malashi ya maiti uliotoka nayo Chitoholi ofisini kwa Mwambino ili umkomeshe, na kukataa kwangu hiyo dhambi yako ukaniona msaliti. Sasa Mungu gani atakupenda? Wewe ni Firauni na utakufa kifo kibaya mno. Nakwambia tubu dhambi zako. Sijui kama umeelewa hizi tafsida hapa katikati ambazo zimeweza kutumika humu, na nafikiri labda nirudie hapa kidogo. Hapa ndo kuna content hapa. Nasema hivi, nikwambie tu, kama ulitaka kunilazimisha nikamwage malashi ya maiti uliotoka nayo Chitoholi ofisini kwa Mwambino ili umkomeshe, na kukataa kwangu hiyo dhambi yako ukaniona msaliti. Sasa Mungu gani atakupenda? Nimekwambia nimetumia tafsida, lakini pia haya maneno nafikiri sio makali sana kiasi hiko, ni maneno tu ya kawaida ambayo kwa mtu ambaye anaelewa, ni mtu mzima kuanzia miaka 18 atakuwa ameelewa hiki ambacho kinaendelea. Vita inazidi kuwa kubwa sana baina ya Mwijaku pamoja na Harmonize. Kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama ni kiki hivi ambayo inatengenezwa, kwa sababu tumezoea kuziona hizi trending story, lakini wanasemaga kama wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. So hiki ndicho ambacho bwana DC Mwijaku ameamua kukisema tena, lakini nikukumbushe tu kwamba Harmonize aliweza kucomment pia kwenye posti ambayo aliweza kuiposti Mwijaku, na baada ya kucomment alicomment kile ambacho alikiandika Kajala kwamba leave me alone, kwa sababu DC Mwijaku aliandika maelezo mengi, alafu baada ya kuandika yale maelezo Harmonize akaenda akacomment pale akasema leave me alone, akiitumia ile comment ambayo ile Insta story ambayo aliiweka Kajala ambaye ni mpenzi wake, kutumia hilo neno akalicomment pale. So watu wakawa wanaona kama labda kuna kiki, lakini pia kuna story ambazo zinasemekana kwamba zile caption ambazo alikuwa anaziandika Kajala alikuwa anamwandikia Mwijaku kwamba Harmonize na Mwijaku, Harmonize na Kajala hawamtaki Mwijaku, umeelewa? Hawataki tena kufanya naye kazi, hawataki uchawa, hawataki vitu vingi sana kuhusiana na Mwijaku, na ndio maana wakawa wanaandika zile caption. So ikatafsiriwa kwamba ujumbe huu ambao mwanzoni ulitafsiriwa ni kama Kajala hataki kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, ilikuwa ni ujumbe kwa Mwijaku kwamba awaache sasa, imetosha, na yale maneno mengine yote ambayo alikuwa anayaandika Kajala pamoja na Harmonize ni ujumbe ambao ulikuwa unatumwa kwa Mwijaku, kwa sababu baadaye Harmonize alikuja kuandika kwamba hiyo story nilikuwekea hapo mwanzoni, aliandika kwamba hataki msemaji, hataki chawa, hataki mtu yoyote ambaye anaweza akawa karibu yake kwa kusema maneno yake, kwa sababu wengi wamekuwa wakisambaza siri zake. Na hii ni moja kati ya siri ambayo sasa DC Mwijaku ameitoa kwamba alipewa malashi ya maiti ili apeleke kwa Diamond Platnumz na yeye akakataa. Sasa baada ya kukataa ndio hiko ambacho kimetokea kwamba Harmonize hataki tena mahusiano na DC Mwijaku. Lakini sasa DC ameshaitoa hiyo siri. Kwa hiyo ni Ni fujo ambazo zinaendelea kwenye mtandao saizi kati ya Harmonize pamoja na Mwijaku, lakini pia ni kama Kajala amejiweka kumsaidia Harmonize, kama ndio tafsiri hiyo ambayo imekuwa ikitafsiriwa, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni ilikuwa ni kwamba watu wanadai kwamba Harmonize na Kajala wanaachana kwa sababu ya hizi story ambazo zimeendelea kwa sasa. So ni moja kati ya jambo ambalo limenifanya mimi nikuletee hii story hapa ya kile ambacho kinaendelea. Story zimekuwa nyingi sana, udaku umekuwa mwingi sana, pamoja na kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini hili la Harmonize pamoja na Mwijaku pamoja na Kajala limekuwa likiwavutia watu wengi sana kufahamu undani wa hii story na mwisho wa hii story. Bado story inaendelea kwa sababu akijapatikana kile ambacho kinatakiwa kimalize hii story. Yani kila kitu kinakuwa kina mwanzo, lazima kiwe kina mwisho. Kwa hiyo kilichosababisha hii story itokee bado hakijatoka. Kwa hiyo story bado inaendelea. So baki na mimi hapa.
Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, wala sidhani kama, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia. Sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana naishi kakunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu mala nilipe vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie, hii kama